Naam, karibu katika sehemu ya pili ya Jukwaa la KTN. Nataka tuanze kwenye kauli ya mwenzangu Aguko. Amesema kwamba yeye anahisi maeneo bunge yapunguzwe kwa sababu matatizo ama changamoto zinazowakabili baadhi ya jamii unapata ni zile zile, hata kukawa na Kilifi South na Kilifi North, matatizo yao ni yale yale. Lakini kulingana na Clement Sloya ambaye ni mbunge wa Sabatia, jana amesema kwamba hiyo itakuwa ni unafiki na itakuwa ni kuwanyanyasa wananchi kwa sababu kila eneo bunge linatengewa fedha zake za maeneo bunge takriban shilingi milioni 100 ambazo zimewasaidia pakubwa. Unadhani tunapolenga pia kupunguza gharama ya maisha na pesa ambazo serikali inatumia, ni tupunguze maeneo bunge ama tuyaongeze ili kuhakikisha kwamba maendeleo yanafikia kila mtu kule chini?
Kwangu mimi niko na mtazamo huu, zile constituency 290 zibaki vile zilivyo, kwa sababu tukianza mchezo huu wa kujumuisha hizi maeneo bunge, tutapata ya kwamba kuna maeneo tayari tumeshapewa ilani kwa zile maeneo ambayo tuko na idadi ya wananchi ambao wako kidogo wamepunguka kuliko maeneo mengine. Tumeambiwa ya kwamba maeneo kama yetu ya Taita Taveta, zile maeneo bunge 4 tunaweza pokonywa ibakishwe ni moja pekee. Na watu wakianza kuzungumza katika mienendo huu, utaona kwamba itatuletea utata katika nchi. Hizi constituencies zinasaidia mwananchi pakubwa, kwa sababu katika maeneo haya bunge, hiyo milioni 100 umesikia ikisemwa hapa, inasaidia pakubwa mwananchi wakati anahitaji kupata zile basari za shule, ile miradi ambayo inafanyika katika maeneo bunge ambayo inasaidia wananchi waweze kupata kandarasi na kuweza kuendeleza maisha yao katika maeneo hayo. Na pia kuna haja kubwa ya kuhakikisha ya kwamba mwananchi amepata mjumbe anaweza mzungumzia masuala ambayo yanamhusu yeye, kwa sababu ukisema ya kwamba maeneo kama Taita Taveta yawe na mjumbe mmoja wa kusimamia watu 300,000 inamaanisha ya kwamba kabla hujapata nafasi ya kuzungumza na huyo mjumbe mmoja na kumwambia yale masuala ambayo yanahusika na watu wa eneo hilo, itakuwa ni jambo ngumu sana, na utazungumza na watu 300,000 saa ngapi kama wewe ni mjumbe mmoja? Kwangu mimi naona ni kwamba ni muhimu kama kuna maeneo ndio kuna yale maeneo bunge ambayo ndio yako na idadi ya watu wengi zaidi, sawa, tuyagawanye na tuongezee mjumbe mmoja, na kama itabidi yamegawanywa, basi huyo mjumbe ambaye atachaguliwa basi awe ni wa kike, ndio tuongeze ile idadi ya 2/3. Lakini kama majukumu tu ni kujumuisha haya maeneo ili kuhakikisha ya kwamba tumepunguza ile idadi ya CDF ambayo inatumwa mashinani, imefanya kwamba mwananchi anakosa mtu wa kuzungumzia na kueleza yale shida ako nayo ili aweze kupeleka pale bungeni, tutakuwa tumefanya hujuma kubwa kwa mwananchi. Tayari wananchi wamezoea kuwa na viongozi kama hawa mashinani, kuzungumza nao wakati wanakutana katika haya maafa, harusi na kila mahali, ili kuweza kujua kwamba nimepea mjumbe shida yangu, ameenda kuyazungumzia pale bungeni. Kwa hivyo mapendekezo kama haya yanaweza leta utata, kwa sababu wananchi ndio wanasema gharama ya maisha imepanda juu, ndio zile fedha ambazo zinatumika na serikali ili kuendesha serikali inaendelea kupanda tukiongeza hawa wajumbe, lakini kuna kazi muhimu ambayo inafanywa na wajumbe hawa, na sitaki kupunguza hiyo hadhi na ile haki ambayo wamekuwa wakitufanyia sisi kama wananchi wa Kenya. Na kama mwanasiasa mimi sioni kama pendekezo hilo linaweza pita wakati wowote. Hata ukipeleka swala hilo kwa referendum litabwagwa asubuhi. Afadhali tuzungumzie hayo mambo mengine, lakini mwananchi hatakubali ya kwamba CDF yake itapunguka. Watu wa Taita Taveta tunashika mkono yule mbunge kutoka Thika pale anaposema anataka kuhakikisha kwanza ameleta mswada bungeni wa kushikilia zile constituencies ambazo zinaweza kuangamizwa ama kuondolewa katika idadi ya zile 290.
Wataita mzaani kwani?
Mambo si kuzana. Tutazana kivipi kama hakuna fedha, hakuna chakula, ukame ndio umetukaba ko, hakuna maji, unataka tuzaane saa ngapi? Watu wale ambao wanazaana ni wako kwa milima, wanapata chakula, kahawa, mbolea wanatumiwa kila siku. Pale sisi ambapo tuko marginalized, lazima tukae ngumu. Utaamua utazaana ama utahakikisha wale ambao uko nao umehakikisha wameishi na wamejikimu katika maisha. Kwa hivyo gharama ya maisha ndio inatufanya maeneo mengine tukose ile nafasi ya kuweza kujiendeleza na kuwa na idadi ile kubwa ambayo inatakikana. Na hivyo tunaomba kwamba mkituongezea kama jamii kama hizi fedha pale mashinani, utashangaa tutazaana mpaka mtafurahia.
Wakili, Swala la utathmini wa mipaka ni swala ambalo sasa hivi ni hai na haliwezi kuepukika. Labda wanajitetea Wataita hawataki kupoteza katika zile kaunti zao nne, wapoteze wabaki na moja ama wabaki na mbili. Lakini je, unadhani linaweza kuepukika? Maanake sasa hivi huu ndo mchakato unaofuata.
Mimi naona huwezi epuka na lazima liangaliwe vizuri. Kwa mfano ukiangalia Lamu County, idadi ya wale watu wote wanaishi Lamu ama wale wapiga kura wa Lamu karibu inatoshana na ile ya Ndhiwa constituency.
Naam.
Hiyo ni county mzima, wako na gavana, wako na senator, wako na women rep na wako na wabunge wawili.
Naam.
Tuko na county mzima iko na constituency mbili. Nairobi iko na 17 ama 16, wabunge 17.
17, maeneo bunge 17.
Kwa hivyo ukiangalia ile population pale hata sio kota ya Embakasi East kwa mfano, lakini wako na hawa wote, na hiyo yote ni gharama kwa mwananchi. Unapatia mbunge bodyguard, ako na gari, ako na dereva, na bado anapatiwa CDF kama ni kama inaambatana, lakini ile population ni kidogo sana. Kwa hivyo ni lazima
Umezungumzia Lamu County, lakini ni moja ya maeneo ya kijiografia ambayo yana upekee fulani. Mbunge wa Lamu Mashariki na mbunge wa Lamu Magharibi unapata kuna utofauti fulani, maanake Waswahili wa kisiwani na wale wengine ambao wa bara ambao wapo jamii zingine, maana si wa bara, jamii nyingine ambazo ziko Mpeketoni huku mpaka maeneo ya Mpeketoni hasa ni watu ambao wanaangalia, wana wito tofauti.
wale wa bara. Lakini kwa sasa tuseme hata ukiangalia Migori County iko kuna Wasomali wengi, tutasema sasa pia hao waekewe constituency yao kwa sababu sio watu wa hiyo jamii.
Si swala hilo, na sijaribu kusema ni jamii hizo, lakini nasema ukiwaangalia yani mahitaji yao na vile ilivyo. Wajua kumtoka Lamu kisiwani uje mpaka Mpeketoni kutafuta mbunge wako huenda ikawa kazi ngumu. Kwa mfano, katika mfano huo.
Pia naamini kwa hatufai kuwa tunafaa kutafuta mbunge, kwa sababu kazi ya mbunge ni representation na kutengeneza sheria yake, labda afanye public participation ile ya kutafuta wananchi mahali kwa baraza na watu wazungumze.
Naam.
Lakini tukiweka ni kama ndio upate maendeleo ama ndio upate usaidizi lazima umtafute mbunge wako, ni kama tunawaweka kuwa watu wetu binafsi. Kwa hivyo hiyo idadi ya watu haifai kuangaliwa ati unafaa kuwa unaweza fikia mbunge wako kiurahisi ukiangalia ni watu wangapi.
Kigezo kiwe kipi? Aguko, kigezo kiwe kipi? Katika hii mchakato IEBC unaenda kufanya, waangalie nini? Manake wengi wanazungumzia kigezo, wengine wanajua watapata eneo bunge jipya kwa sababu ya vile ambavyo wamezaana zaidi, idadi ya watu
Lazima waangalie masuala yote ambayo katiba inataka kama kabila hizo zote na idadi ya watu. Lakini mimi ile kitu nataka kuangalia kwa binafsi ni idadi ya watu ambao wanaishi mahali, kwa sababu tukigawana fedha ama maendeleo ikifanyika ni ile idadi ya watu wanaenda kuitumia.
binafsi.
Tuseme ukijenga barabara ya lami na watu wataitumia kwa hiyo eneo ni watu chini ya hata 5,000, na kwingine ukitumia hiyo hiyo pesa ujenge barabara itatumika na watu 500,000.
Wachache.
Sasa unajua itabidi lazima uangalie idadi ya watu wale wako pale. Kama haiwezi itabidi wakuwe minority.
Suleiman, ningependa tuiangazie pia kwa utofauti. Kuna jamii nyingi ambazo ziko katika maeneo tofauti na wamepelekwa kule kwa sababu ya hali ya maisha.
Naam.
Utapata Wataita wengi wameenda wakakaa pale Mombasa. Wataita wengi wako kama mimi hapa niko Nairobi. Iwapo kama tungekuwa tumepata fedha za kutosha, tunapeleka katika mashinani kuhakikisha ya kwamba hizi kaunti zimejikimu, pesa ambazo zinatumwa katika constituency, wengi wetu tungetoka haya maeneo ya miji tuje tuishi pale nyumbani, na tungekuwa sasa idadi yetu ikihesabiwa, utapata kwamba idadi ndio imetosha kuhakikisha kwamba umebakisha kaunti, umebakisha eneo bunge. Shida ni kwamba tumejenga nchi yetu ya Kenya kuangazia maeneo fulani fulani na kuwekeza pesa pale.
Ilianza mwaka wa 1963 ya kwamba utasema pale kuna miji watu wengi, hapo ndo unapeleka pesa nyingi. Na ndio maana utasema Nairobi inajigamba iko na eneo bunge 17, lakini hao watu wangepata kwamba manyumbani kwao kuna maeneo mambo yanaenda vizuri, wangetoroka. Nani anataka kuishi katika slum hapa Nairobi? Hata Ruto amesema anataka kufunga slum zote. Hao watu watatoka kutoka kwa hizi slums wakirudi manyumbani, iwapo utahakikisha kwamba yale manufaa yote ambayo tuliweka katiba ya ugatuzi yamepelekewa huko. Mambo ya kuweka allocation ya county zote katika nchi yetu ya Kenya tunaipatia 15.4%, badala ya wakati huu tungekuwa tukizungumzia kwamba idadi ya kiwango ambacho wanapewa ni asilimia 30. Hayo ndo mambo tungekuwa tukiyazungumzia. Watu wangetoka katika haya maeneo ya miji haya na kurudi manyumbani na kujenga maeneo yao na kuhakikisha ya kwamba huu mjadala wa kusema maeneo fulani hayana watu, Isilia haifai kuwa na Wasomali wakiwa hapo, wangekuwa wako Wajir, wako Garissa, lakini kwa sababu tumenyima maeneo hayo fedha za maendeleo, ndio utapata kwamba Wasomali wanakuja kwa wingi sana hapa Nairobi. Wasuba pia wako hapa Nairobi wakitafuta nini? Wangekuwa manyumbani kwao kama wangekuwa wakipata fedha hizo zikiwafuata kule. Kwa hivyo kwangu mimi, tukiangazia haya IEBC na pia vile tunafanya mtazamo wa kujenga nchi, tutajenga nchi vyema tukihakikisha kwamba zile fedha ambazo zinatumika kuhakikisha kwamba tuna maendeleo katika nchi hii, fedha hizo zimetumwa zikahakikisha zimefikia mashinani, wananchi waanze kupata sababu ya kubaki nyumbani, sio mambo ya kuenda katika miji.
Kaunti zimelaumiwa sana, zinataka kula pakubwa wakati wenyewe hazijui kulima na kuvuna, kwa sababu ukiangalia kaunti ukusanyaji wao wa ushuru bado upo chini, unatiliwa mashaka. Wanataka asilimia 45 ambazo zimekusanywa na serikali kuu, ambao pia serikali kuu ina miradi mikubwa ambayo inafaa kutekeleza. Kipi kibadilike? Nianze na wewe kwa sababu wewe ni mtaalamu wa sera za umma.
Kwanza tuambiane ukweli. Mambo ambayo zile fedha ambazo ukiangalia Schedule 4 ya katiba ya kusema majukumu ya serikali za kaunti, ambapo wanaweza toza fedha za kuweza kujisaidia, yani kujikimu on source revenue, ni kwamba ile vitu imebakishwa ni vitu vidogo, kuchukua pesa kutoka kwa baa maleseni hapa na kuzura zura na kusema unachukua land rates. Hiyo fedha hata ukijaribu namna gani haiwezi fikia zile fedha ambazo zinachukuliwa na serikali kuu. Iwapo kama tungesema ya kwamba kama taxation yote ingekuwa ikifanyika kutoka kwa county, ukihesabu VAT unaitoza county government inakula VAT yote ambayo inatumika maeneo hapo. Kama kuna excise duty, mambo hayo yote ambayo yanajumuika kuletwa kujenga hii keki kubwa ambayo inaitwa nchi, basi makaunti ingeweza kujikimu vilivyo. Sasa hii ukusanyaji wa fedha hizi zote zimechukuliwa na serikali kuu, lakini ikishachukua hivi inaanza kutumia ile kiwango cha chini ambayo iliwekwa kikatiba, inasema asilimia 15, hiyo ndo tunapewa. Kwa kweli haiwezekani kaunti kujiendeleza vizuri. Ukiwaambia waongeze tena on source revenue, on source revenue ukisema lazima kukuwe na activity katika kaunti hizi. Kama hakuna mambo ya kibiashara na kifedha ambayo yanafanyika katika makaunti hii, kwa sababu hakuna fedha zinatumwa katika maeneo haya, haiwezekani ya kwamba utakuwa ukitoza watu ada, ukitoza watu hizi market fees kama hakuna msisimuko wa kieconomic hapo katika mashinani, wa kiuchumi mashinani. Kwa hivyo ukiangalia kwa undani haya mambo yote, ukitaka kuyahakikisha ya kwamba yamefanyika vilivyo, zile functions zote ambazo ziko katika serikali kuu zitoke serikali kuu zije mashinani. Fedha ambazo zote zinafaa kuwa zinashikwa huko juu zije mashinani. Tutoke kutoka asilimia 15 uifikishe 30. Baada ya hapo imefika asilimia 30, pesa zimetumwa, watu waanze kufanya miradi, waanze kufanya biashara, waanze kufanya nini, utaanza kuchukua on source revenue mpaka watu watashangaa, hey, kumbe iliwezekana kuwa kaunti zinaweza kuchukua fedha nyingi hivi kutoka kwa wananchi, kwa sababu kuna miradi na kuna biashara inaendelea katika kaunti hizi. Lakini tukiendelea kunyima kaunti fedha hizi, haya inaitwa trickle down. Hakuna vile utaweza kusimamisha, utaona bado kuna ukame ambao unaendelea wa kiuchumi katika kaunti hizi, hawawezi kukusanya hizo pesa ambazo tunaulizwa.
Kauli yako ni ipi Aguko?
Nakubaliana na yeye kwa sababu ukiangalia katika county unagundua kwamba ile fedha peke yake ambayo wanaokota tuseme kama ni ya parking na kidogo ya leseni ya biashara na ile hata ya fire ni kama kidogo, watu wengi hawachukui hiyo kulingana na biashara yako. Kwa hivyo unapata serikali kuu inaokota VAT, inaokota income tax, kuna mambo mengi ambayo inachukulia fedha kwa watu.
kama customs, hiyo yote. Lakini county government yao ni kidogo. Kwa hivyo huwezi linganisha hawa wawili, inabidi mmoja aanze kunyonya kwa mwingine, na hiyo ni county government ambayo haina fedha, inabidi waanze kutegemea the national government. Kwa hivyo mi naona kama tunafaa kurekebisha county government ndio
Mtegemea cha ndugu hufa maskini.
kabisa. Kama tutasaidia county government, tuweke hizi fedha zote zinakotwa na serikali kuu zipitie kwa county government. Wakishaipata wanakata yao, ndio wanatumia the national government yao. Hivyo ndio tutamanage kuikimu county government wafanye biashara bila kutegemea the national government, kwa sababu ukiangalia unapata wakati mwingine national government imepata pesa, hawajatuma pesa kwenye county miezi saa zingine hata imeenda 5, 4, na wafanyikazi hata wajalipwa. Kwa hivyo tukiweka hii pesa yote iokotwe na county government, alafu wachukue yao kama ni 30% ama 45, ndio ingine yenye itabaki sasa watumie national government.
Nataka tumalizie na kauli ya jana ya Rigathi Gachagua akiwa kule Meru akisema kwamba nimeyanyoshea mkono masuala ya Kawira Mwangaza. Inamaanisha nini? Kwamba serikali ilikuwa na mkono katika ile hoja iliyokuja kuanza seneti kuhakikisha anasalia kwenye kiti?
Ukiangalia vitendo ambazo vilitendeka pale awali, utakumbuka kwamba ilifika wakati Rigathi mwenyewe na Mheshimiwa Rais waliambia watu wa County Assembly wanataka mambo ikuwe imetulia. Walikuwa Embu, nikikumbuka vizuri, waliwaambia wanataka utulivu katika county. Walikuwa wanajaribu kuleta amani baina yao, lakini ni kama zile zile mambo zilikuwa zimefanyika zikaleta hiyo vurugu, ndio ni kama zinarudiwa kwa sasa. Kwa hivyo ndio anasema sisi sasa tumechoka, tumejaribu kuwaletanisha kama ndugu na dada, lakini hamwezi. Kwa hivyo sasa vita yenu jipige kivyenu.
Mimi nitazungumza hivi na nitarudi kwanza nikosoe ndugu yangu hapa kidogo. Ile katiba kurudisha mtu kutoka kwa kazi, right of recall, inasimamia tu wabunge. Article 104 haihusiki na magavana. Magavana ukitaka kuwatoa ofisini ni ma MCA. Hao ndo wako na ile nguvu ya kutoa gavana kikatiba.
Kwa hivyo hoja ya mwananchi lazima ipitie katika bunge la county.
Sasa lazima uende kwa mjumbe wako MCA, MCA ndo sasa atengeneze motion, alafu kukuwe na 1/3 ndo waeke signature, ndo sasa motion ikubalike, waanze kufanya mswada huo. Nikizungumzia swala la gavana Kawira Mwangaza, Gavana Kawira Mwangaza ni lazima angejaribu kuzungumziwa na serikali kuu. Kwa sababu kwa nini asizungumziwe katika ile county assembly?
Huyu ni kiongozi aliyokuja independent
Ndio nataka kueleza hivi, yeye aliingia kama independent pale bungeni, alipewa nguvu na chama cha UDA ambacho kinasimamiwa na rais na naibu wake. Walipojaribu kuzungumza, na kulikuwa na mazungumzo ya kuleta uwiano kati ya viongozi hao, kulikuwa na mvutano bado, wakaenda mpaka seneti, akarudishiwa serikali yake, akaambiwa endelee, lakini bado mvutano unaendelea. Kwangu mimi namkosoa gavana Kawira Mwangaza kwa sababu akona ile hamu ya kuenda kwa mwananchi bila kufanya kazi na viongozi.
na viongozi wao.
Akiambiwa keti na viongozi wenzako, mzungumze, muwe na majadiliano, mweke mikakati ili muweze kuendelea mbele, yeye anasema hapana, mimi nitaingia direct kwa mwananchi, nifanye miradi ya okolea, niwapatie magodoro, niwapatie ng'ombe, nifanye namna hii, hao mambo nyingine ya MCA wajipange, tukutane kwa debe mwaka 2020. Ukifanya uongozi katika mwenendo huo, basi utakosana na wale ambao ulikuwa unapambana nao katika election, kwa sababu kuna viongozi wengi, hata huyu CS wa agriculture pia ni mmoja wa wale ambao walikuwa wanapambana naye.
Linturi, Mpuri Aburi,
Kwa hivyo akona maadui wengi kila upande. Ingekuwa ni vyema angesikiza mawaidha hayo, aketi na ma MCA watafute suluhu ya kuzungumza naye. Unaona Rigathi Gachagua akisema wamerudi nyuma na Rais Ruto, usione ni kama ni jambo la kufurahikia, kwa sababu katika article 192 ya katiba ya Kenya inasema iwapo rais ataona ya kwamba hao majamaa wameshindwa kuendesha maneno yao vilivyo, anaweza vunja kaunti, aifanyie suspension.
kaunti inaweza vunjwa.
Kwa hivyo tayari mimi nikiwa gavana Kawira Mwangaza, nikiwa seneta na nikiwa wale wajumbe wa MCA, unafaa kuona hiyo ni tahadhari umepewa, ni ilani, kwa sababu ukiona wamerudi nyuma wanasema sasa tunawapatia nafasi nyingine, msipohakikisha mmeshughulisha mambo yenu, mimi nitakuja na wakati huu, kwa sababu mlinifukuza, nitakuja kuvunja.
Naomba katika kaunti hiyo sasa, kwa sababu walishasema wataleta wale clerics, wale ambao viongozi wa kanisa waje wajaribu kuleta uwiano katika.
Lakini
Naomba wiki hii waweze kuketi chini.
Naja hapo kwa sababu jana wao wazee wa kanisa ni kama waliunga mkono baadhi ya kwamba wameshindwa wao pia.
Ndio. Ndio. Lakini sasa ni muhimu basi wajaribu tena, kwa sababu ukiona kiongozi kama naibu wa rais amesema mimi na rais tumerudi nyuma, lazima watafute suluhu. Ikifika tarehe ya Alhamisi, kwa sababu tayari kulikuwa na motion zimepangwa pangwa hapa huko, pia Nyamira mpango imewekwa, watu wako tayari kuhakikisha hao majamaa wameenda nyumbani. Wasipoketi chini watafute suluhu mara moja, tutapata shida kubwa na itaanza kuwa ni msisimuko ambao unaweza chipuka nchi nzima, upate kwamba katika maeneo, kwa sababu kila maeneo, hata kaunti yetu ya Taita Taveta tuko na shida kidogo. Kwa hivyo ni vyema hao wawe wale wa kutuonyesha mbinu ya kwamba mnaweza toka mahali ambapo hamuelewani, mlete pamoja, mlete uwiano katika kaunti hii.
Asante sana Stephen Mwakesi ambaye ni mtaalamu wa sera za umma na vile vile tumekuwa naye Aguko ambaye ni wakili na mtaalamu wa masuala ya siasa. Niwashukuru sana kwa kuja studioni, kuja kuyazungumzia na kuyachanganua masuala haya. Sina la ziada ila nikushukuru sana kwa kutenga wasaa kutazama kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Mimi ni Suleiman Yeri. Kwa heri, ubaki na wingi wa heri.